Okay, nipo viwanja vya Terminal FC ambapo nakutana na wadau mbalimbali wa Terminal FC kwa ajili ya kupata mawazo yao, ushauri na maoni juu ya timu yao ya Terminal FC. Nipo na mdau wangu hapa. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Asumani Libaba.
Said Asman Libaba. Wewe kama mdau wa Terminal FC, unaizungumzaje timu ya Terminal FC?
Timu ya Terminal FC ni timu mzuri, ndio maana nimekuwa mdau wa timu hiyo, ndio maana leo nimefika hapa kuiangalia.
Unawaambia nini viongozi baada ya michuano hii kumalizika? Kwa sababu tunaamini lengo timu kuanzishwa ni isonge mbele. Baada ya michuano hii kumalizika, nini wafanye?
Itafutwe michuano mingine tuangalie nini tuendelee.
Leo mnacheza na Kanisani FC. Wewe kama mdau, unaionaje mechi ya leo na mmejipangaje?
Mechi ngumu, lakini ushindi kwa Terminal FC pale pale. Leo wanapigwa goli tatu hawa.
Wanapewa goli 3 hapo.
Wanapigwa goli tatu yani kama wamesimama yani. Timu yangu mzuri, iko vizuri.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Haya sana. Naendelea kuzungumza na wadau wa Terminal FC, kuzungumza juu ya mchezo wa leo wanaokwenda kucheza na Kanisani. Wao kama wadau wamejipangaje?
Mimi ni mwanachama wa Terminal FC na ni mdau pia, kwa sababu nina vitu vangu vingine vya biashara ambavyo nimewekeza hapa. Ila ninachopenda kuzungumzia kwenye mechi ya leo wa Terminal FC na Kanisani FC kwamba Terminal tumejipanga. Nguvu ya uwezo wa mpira tunayo, tumejiwekeza vizuri, tunajua kutafuta wachezaji, tuna usajili mzuri, na sisi nia na malengo yetu katika uwanja wa mpira ama katika dakika 90 sisi ni kupata matokeo. Hatuna kitu zingine zaidi ya matokeo.
Naam.
Sisi matokeo ya dakika 90 ndio matokeo ambayo tunayoyahitaji. Hatuna kwenda matuta. Wachezaji wapo, uwezo tunao na tunalipa vizuri, wanaishi vizuri. Ukiangalia wachezaji wetu wote wanaishi kwa furaha, wanacheza mpira kwa kuburudika, wanastarehe. Naamini matokeo yapo, ila malengo ya Terminal FC sisi sasa kusajili timu ili ikamilike. Tuwe na timu ambayo inayotambulika. Tuwe na timu na wachezaji ambao tunao wasajili wapo katika mipango ya Terminal FC na wana malengo. Hatutaki kuwa mtu kabeba nembo ya Terminal FC lakini hana mahaba na Terminal FC. Ajitoe kwa ajili ya Terminal FC. Tunahitaji sisi Terminal tupo kwa jambo moja tu, sherehe mwanzo mwisho, finali inatuhusu.
Timu Terminal FC ni timu ambayo imekuja kwa kasi sana na ina mashabiki wengi sana. Mna organize vipi mashabiki wenu kuwa ni kitu kimoja kwa Terminal FC, hata timu itapoisha michuano ya ligi waendelee kushabikia timu ya Terminal FC na mpaka iendelee kufanya mafanikio makubwa zaidi?
Katika maisha yako yote mradi upate kufanikiwa, kuna kitu kinaitwa entertainment. Sisi Terminal FC watu wanatujua sababu kwa ajili tupo kwa ajili ya usafirishaji, lakini kuna vitengo vingi na watu wamejigawa katika idara zao zilizokamilika. Kuna watu ambao wapo kwenye idara ya kutafuta wachezaji, wapo watu wapo kwenye idara kwa ajili ya kuhamasisha watu. Ndio maana kuna mtu unaweza kumuona kocha hawezi akaingia kwenye swala lingine la watu wa hamasa. Kocha hawezi akaingia kwenye security. Tunahamasishana vizuri na kila mtu yuko vizuri katika idara yake, na ndio maana unaona timu hii ina malengo makubwa, na ndio mpaka wewe mwandishi wa habari unasema ina mashabiki wengi. Tunahamasisha vipi? Na imani kila mtu kwenye idara yake anafanya kazi ambayo vile inavyotakiwa. Ila mimi nasema bado hatujaridhika. Watu tupige kazi, tuko asilimia 40, tufike asilimia 100. Utaona matokeo ya Terminal FC.
Mimi swali langu moja, tutazungumzia upande wenu nyinyi wa mashabiki. Mnaweza vipi kujiorganize na asilimia 90 wanaonekana wengi kama ni wauni, lakini mnaweza kuwa organize na wakawa ni watu wastaarabu na wakawa tulivu?
Mimi naweza nikasema la kwanza, hakuna muuni kwenye swala la starehe. Ujue mpira ni burudani, mpira ni starehe. Unaweza ukamkuta mtu mwingine hanywi pombe, hawezi akavaa kisuruali kinjunga, hawezi mtu mwingine akavaa vitu vizuri, akavaa kanzu, akavaa suti, lakini starehe yake ni mpira. Kuna mtu anaweza akaenda baa sio kunywa pombe, aenda baa kusikiza muziki. Kuna mtu mwingine anaenda kwenye starehe, akienda kwenye mkusanyiko watu ni starehe ya kwake yeye. Ndio maana hata Sir Alex Ferguson alishakwambia katika maisha yake starehe anayoipenda moja wapo ni mpira. Hata akistafu mpira ataenda kuangalia mpira, familia isimzuie. Kwa hiyo sisi Terminal FC starehe yetu sisi ni mpira, hakuna muhuni. Na kama kuna muhuni nitafutie niletee, nitakwambia huyu sio Terminal FC.
Asante sana. Mbona jina?
Naitwa Mussa Dibwe.
Asante sana.